Uri Mana yo gushimwa, yo gushimwa we.
Mana yo yo gushimwa Uri Mana yo gushimwa, yo gushimwa we.
gushimwa, we. Yewe uri Mana yo gushimwa, yo gushimwa Mana, uri Mana yo gushimwa, yo gushimwa we.
Mana yo gushimwa, yo gushimwa we.
Haleluya. We Mana yo gushimwa, Yewe uri Mana y'amahoro, uri Mana yacu, uri Mana yo gushimwa, yo gushimwa we.
yo gushimwa we. Mana yo
gushimwa, yo gushimwa we.
Mana
yo gushimwa, Iyo uri Mana, Mana, uri Mana, Mana we, uri Mana, Mana, uri Mana y'amahoro.
yo gushimwa we.
Uri Mana, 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 uri Mana, Mana we.
Mana y'amahoro.
Yewe uri Mana, Mana, uri Mana, Mana we, uri Mana, Mana we, uri Mana y'ubugingo. Mana, Mana, oh Mana we, uri Mana, Mana we.
Mana y'amahoro.
Yewe uri Mana Nyagasani, uri Mana yacu we, uri Mana, Mana we, uri Mana y'amahoro. Mana, Mana, Mana yanjye, uri Mana, Mana.
Uri Mana y'amahoro. Hakuna hukumu kwa aliye ndani ya Kristo, amekombolewa toka sheria ya dhambi. Hakuna hukumu kwa aliye ndani ya Kristo, amekombolewa toka sheria ya dhambi.
Nafsi yake roho yake mwili wake
imefichwa, imefichwa, umefichwa,
ni ya Bwana, Kinywa chake
ni ya Bwana. kunena
maneno
ya kujenga,
kina
wakati kusema au uongo.
ovyo
Ya uwa matendo ya mwili kwa roho.
Nafsi yake, roho yake, mwili wake ndani ya Bwana, Kinywa chake
Imefichwa, imefichwa, umefichwa ya Bwana. Kunena
maneno
ya kujenga,
kina
wakati kusema
ovyo.
Au uongo.
Nafsi yake, roho yake, mwili wake ndani ya Bwana, Kinywa chake
Imefichwa, imefichwa, umefichwa ya Bwana. Kunena
maneno
ya kujenga,
kina
wakati kusema Au uongo.
ovyo.
Kama umefufuka,
Na Bwana,
kama umefufuka
na Bwana,
Yafi
kirini ya juu, futeni ya juu,
mambo yata mambo yate
eeni ya juu,
matendo yase
meeni ya juu,
masemi yafi
kirini ya juu,
mambo yata
futeni ya juu,
mambo yate
eeni ya juu, eeni ya juu.
matendo yase masemi
Que Dieu nous fasse cette grâce de penser en ces choses.
Ikiwa ni mara yako ya kwanza kukusanyika nasi,
Si c'est votre toute première fois de se réunir avec nous,
unaweza simama tukukaribishe kwa upande wa dada sawa vile kwa upande wa wandugu.
tu peux t'élever pour que nous t'approchions. Du côté de ceux,
Tukukaribisha mbele.
ceux-là qui n'ont pas approché pour la première fois.
Karibu dada, Mungu akubariki. Amen. Kutoka kwa Assemblée ya Kisharo, Mungu akubariki. Tunashukuru Mungu kukusanyika pamoja nasi.
Nous remercions le Seigneur de se réunir avec nous.
Hiyo tunafika wakati mzuri ya kuweza kukaribisha bibi yetu.
Nous arrivons au bon moment d'approcher notre prédicateur.
Karibu.
Approchez.
Mataifa yote yatakusanyika
Mbele yake Bwana Mwokozi,
ona sisi wanawake tutakusanyika
mbele yake Bwana Mwokozi.
Haleluya. Na wasalimu ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Je vous salue au nom du Seigneur Jésus-Christ.
tukiwa tena wenye shukrani kwa kuona ya kwamba jioni ya leo imempendeza Mungu tuonekane mahali hapa.
Et il y a des actions de grâce en ce que Dieu a voulu que nous soyons ici ce soir.
Kuwa ndugu yangu, dada yangu,
Parce que mon frère, ma soeur,
kuonekana tena mahali hapa jioni ya leo ni kwa neema.
se réunir ici ce soir, c'est par la grâce.
Ni bamingi bebalipenda jioni ya leo bafike mahali hapa,
Beaucoup ont voulu se réunir ce soir,
lakini kwa uhakika haikuwezekana kwao.
lakini pour eux, cela n'a pas été possible.
Pengine saa hii biko mahospitalini,
Les autres sont hospitalisés.
pengine baisha tutangulia.
Les autres nous sont déjà dévancés.
Mie na weye swali tulipatia Mungu nini?
Toi et moi, qu'est-ce que nous avons donné à notre Dieu?
Lakini ni kwa neema tu.
Mais c'est par grâce.
Ndio kwa maana wakati Daudi alipotambua ya kwamba ni kwa neema,
Lorsque David a su que c'est par grâce,
akafikia kusema ya kwamba nilifurahia wakati yenye waliniambia twende katika nyumba ya Bwana,
il est arrivé à dire, je me suis réjoui quand on m'a dit d'aller dans la maison du Seigneur.
nilikuwa katika
J'étais dans la joie.
Kwa kuwa haiko kawaida.
Parce que ce n'est pas une habitude.
Wewe umefika hapa,
Toi qui es venu.
Mimi naomba tubariki.
Que Dieu nous bénisse ce soir.
Kwa kuwa Mungu wetu haiko msalimu, hapana.
Notre Dieu n'est pas injuste, non.
Hawezi kutukusanya mahali hapa jioni ya leo mie na wewe na hana atatuambia.
Il ne peut pas nous réunir ici ce soir alors qu'il n'a rien à nous dire.
Lakini tayari yeye alitangulia kusema ndani ya neno lake
Déjà, il avait dit dans sa parole,
ya kwamba munikusanyishie watakatifu wangu wenye nilifanyaka nabo agano kwa njia ya zabihu, mie nipate kuwasikilizisha maneno yangu.
il avait dit, rassemblez-moi mes fidèles, avec qui j'ai fait alliance au travers de l'offrande, pour que je leur fasse attendre mes paroles.
Haleluya. Ndio kwa maana wakati tuko mahali hapa mie na wewe,
Lorsque nous sommes ici, toi et moi,
tuwe angalifu.
nous devons être attentifs.
Mie na wewe tutege sikio
Nous devons prêter oreille
ili tupate kusikia tena kile ambacho Roho ataambia kanisa jioni ya leo.
pour que nous écoutions ce que l'Esprit va dire à l'Église ce soir.
Mungu abariki wazee
Que Dieu bénisse nos anciens
kwa kuona ya kwamba
de voir qu'ils ont été conduits en ce que je prêche ce soir. Que Dieu vous bénisse richement. Je m'appelle
Basi ndugu, utatukamatia kitabu kyake ni cha Yohana 14.
Ainsi, nous prenons le livre de Jean 14. Levons-nous pour
Yohana 14 mstari wake wa kwanza.
Jean 14. Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 4. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mwamini Mungu, muniamini mimi vile vile. Katika nyumba ya Baba yangu ni makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambia ninyi, ninakwenda kuwatengenezea nyinyi pahali. Na kama ninakwenda kuwatengenezea nyinyi pahali, nitakuja tena na nitawakaribisha nyinyi kwangu, pale ninapokaa mimi mkae vile vile. Amina.
Amen. Utaongeza hapo Matendo ya Mitume 1 mstari wake wa 9.
Acte chapitre 1er verset 9. Ceci. Akikwisha kusema maneno haya, akanyanyuliwa, nao wakitazama, wingu likampokea toka macho yao. Amina.
Mpaka 11.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akikwenda zake, tazama, watu wawili wenye nguo nyeupe wakasimama karibu nao, wakasema, nyinyi watu wa Galilaya, kwa sababu gani mumesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa toka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja namna hii sawasawa mulivyomuona akikwenda zake mbinguni.
Haleluya. Jésus